Nitajie jina la mpenzi wako. Naweza nikakutajia kesi kumbe hazikuhusu.
Mimi nimekwambia mimi nimekueleza mimi sasa hivi sina mpenzi, nilikuwa naye tumeachana, tena sio tumeachana, mimi ndio nimemwacha.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hiyo sasa yaani na wewe nyosha topic yako unachotaka wewe ni nini? Nyosha
Yani unatafuta.
Before hatujaendelea na hii video hapa, je, unatamani sana kuingiza kipato kupitia YouTube au umepambana sana kutimiza vigezo kwenye YouTube yako na haujafanikiwa? Basi Mr. Raymore niko hapa kama suluhisho lako. Nitafute WhatsApp kupitia namba hii hapa ili tuweze kujenga familia pamoja na nikusaidie kutafuta subscriber. Lakini kama hujasubscribe channel yangu ya YouTube, na kuomba sana nisaidie kusubscribe hapa chini, ila kama unataka kuona notification pale ninapokuwa na post unakuwa kwanza kuona, basi bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha na utakuwa umejioni kama familia. Ciao. Umeona? Kwa sababu mwenyewe siwezi kung'ang'ania kesi ambazo ni ngumu pia. Siwezi kupoteza muda kwa kesi ambazo
Sikiliza, sikiliza, punguza, sikiliza, ipo hivi, nasikia huyo demu anayejiita yeye ni mpenzi wangu mimi namuona sasa sio mpenzi wangu kwa sababu yaani mwanaume yeyote yule ana misingi yake ambayo mwanamke hata kama uwe mzuri vipi, uwe na pesa vipi, uwe nini, upoje, ukivuka tu ile misingi wewe tayari haupo kwenye chaguo lake. Na kama mtu atalazimika kukuoa mwanaume, huyu ni mwanaume mpumbavu. Lakini mwanaume mwenye future, mwanaume mwenye anaona mbele, anahitaji kufika wapi, lazima anakuwa na future yake ambayo yeye anaiandaa. Sasa asipoiona ile future kwa mwanamke, manake hapo hamna mahusiano. Sasa ipo hivi, mimi nilikaa kimya vitu vingi sana, alikuwa ananifanyia anajionea mjanja, mimi nakaa kimya vitu kibao sana, umeona. Haya, mimi kuna muda ambao mimi nakuwa busy, umeona, nakuwa busy, umeona. Nikija kupata muda basi nimcheki bana, mambo mzima wapi na yani, badala tuanzie pale tulipoishia, labda kama tumefikia jambo hili, labda tunatafuta kwa ajili ya kukupa hai, kukujulia unaendeleaje, yeye anakuja anaanza kukaa na blame kwamba mimi sijui kwa nini sijamtafuta siku nzima, sijui kwa hivi, yani sababu mawazo hazina kichwa la miguu fresh. Sasa zile lawama zikawa zinazidi. Sasa mimi ni mtu ambaye natengeneza maisha yangu na watu nyuma pia wananitegemea, familia inanitegemea, mama ananitegemea, bado yani na ndugu zangu pia wananitegemea, lakini bado maisha yangu pia yananitegemea mimi, kwa sababu inabidi nitengeneze njia ya maisha yangu. Sasa najikuta yani muda mwingi nautumia kwenye kukaa na hofu kwa ajili ya mtu eti sijamtafuta sasa hivi, acha nimtafute, hata kama nipo busy niache kazi zangu nimtafute yeye. Sasa vitu kama hivyo mimi sifagilii. Hiyo moja. Haya, issue nyingine inakuja ni kwamba huyu demu huyo ambaye ni Alicia huyo, ni kwamba yani sijui niwekeje hii at least unielewe.
Weka kwa vyovyote tutakuelewa.
Hebu kwa sababu matukio yote waga naandika mimi, alikuwa ananifanyia naandika dakika moja, piga dakika moja.
Haya. Ushamfanyia matukio mengi sana mpaka anaandika. Huyu jamaa ni msomi.
Ni msomi ndio.
Kumbe nawe pia umemkosea Alicia.
Alafu na mimi sijawahi hata kumkosea na sijaona mahali ambapo namkosea. Si unajua sometimes wapenzi wanagombana. Ila si kama tunagombana kivibaya, hapana. Si unajua kunagombana na mnatengeneza tena. Ila mimi sijui kama anaandika, sijui. Yani ananichanganya kwanza mimi.
Kwani ngoja kwanza. Huyu jamaa unampenda sana?
Yeah.
Unampenda? Ushampaka kiasi cha shilingi ngapi jumla labda kama kuna mwanaume hapa anaweza akairudisha hicho kiasi ili mkaendeleza alipoishia. Tupige.
Siwezi weza kupiga hesabu kusema nimeshawahi kumpa hivi. Hamna. Vitu vingi tu alinipa na mimi nikampa. Hesabu siwezi weza nikapiga hesabu. Kwa sababu kwenye mapenzi unakuwa una sacrifice vitu kwa ule unayempenda.
Ndio. Kwa hiyo ukimpata mpenzi wako unakuwa unajisacrifice mwenyewe.
Yeah, unajituma kwa sababu tunasaidiana.
Na mimi naomba unisaidie.
Siwezi nikaweza.
Hauna. Huwezi kumsaidia?
Naweza kusaidia ku shida fulani la.
Watazamaji, tumeongea na Papi hapa, lakini inaonekana pia huyu pia ana makosa.
Ambao ulimkosea Papi, si ndio?
Hamna makosa.
Hamna.
Hamna. Unajua wapenzi wanagombana, ila si kugombana kabisa, utagombana na mtakuja kupatana. Ila mimi sijui kama nishawahi kumkosea.
Sawa, wewe hujui? Nataka sasa tumpigie hapa Papi atuambie, kwa sababu kasema makosa waga anaandika. Sasa kasema dakika moja, tunamrudia dakika moja. Atuambie makosa ya huyu halisia, kama makosa ambayo yatasovika tutayasolve. Inaita simu yake jamani. Bamutu Bakongo. Hatari. Papi.
Mpangie, nilikuwa naangalia hapa kidaftari chake ambacho nilikuwa naandika mambo yake. Tuendelee.
Okay, sawa Papi. Umesema kwamba kuna kitu alikukosea ambacho ndio kimepelekea labda kwamba ndio kitu nataka, kwa sababu alisema mwenyewe anasema hajawahi kukukosea na hajui.
Ndio naona hivyo. Yeye ndio anaona hivyo. Sasa mimi nakutajia. Sawa. Okay. Kosa la kwanza hiyo tushaizungumzia.
Ndio.
Tarehe ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 6. Siku ya Jumamosi, unasikia?
Tarehe 12 mwezi wa 6, Jumamosi.
Kilichotokea, sawa. Dharau zake, maanake mwanamke ana dharau sana.
Mimi nadharau?
Subiri hapo tunaongea au mimi nataka
Ngoja mwache kwanza ongee. Okay. Dharau.
Haya. Yule demu ana dharau. Mimi naye, yani dharau zake zipo wapi? Zipo wapi? Anashindwa kuna nini kuniheshimu mimi kama mume wake, kama mpenzi wake, kama kila kitu kwake. Kwa sababu kama amekubali kuingia mahusiano na mimi na tukashirikiana tukapanga mipango yetu, ili alipotimiza mipango au akienda nje ya mipango, maana ni usaliti. Umeona? Ameshinda na anafanya bila hata kuniambia mimi, nakuja kuambiwa na mtu wake wa karibu. Umeona? Mimi niko tumepanga kufungua biashara. Tukapanga kabisa, tumekiana baada ya miezi minne ya kutafuta milioni 5 5 kila mtu.
Ndio.
Umeona? Ili tufungue biashara huku Dar es Salaam. Maana mimi naambia mzunguko wa Dar es Salaam kwa biashara ni nzuri. Umeona? Kwa hiyo yeye mwenyewe itabidi amue kutoka Kongo kuja huko. Umeona? Lakini kilichokuja kutokea, yeye amenizunguka, ameenda kufungua biashara huko huko Kongo.
Yeye alifungua biashara Kongo.
Mimi sasa hizo story najua hata hajui kama mimi najua, ila mimi najua. Umeona?
Biashara gani labda tu mwambie ili umuelekeze kabisa ajue kabisa unajua.
Aliyofungua kule. Samahani, sauti yangu kidogo inakwama sababu ya naumwa. Okay.
Kumbe anaumwa Papi.
Biashara aliyofungua kule ni biashara ya kusuka saluni. Ndio alifungua kule. Na hata anayefanya naye kazi, yaani mimi najua hadi ilipo, japo sio kufika, lakini najua hadi ilipo. Umeona? Wanafanyaje, wanafunga saa ngapi, wanafungua saa ngapi. Lakini biashara ambayo tunaifanya kuifanya huku ilikuwa ni biashara ya nguo. Umeona? Sasa kitendo cha yeye kuchukua maamuzi ya kufungua biashara nyingine kule, maanake kwanza hakuwa na imani na mimi, halafu pia aliniona mimi kama fala tu, mjinga mmoja hivi, mpumbavu, yaani ambaye siwezi kufanya chochote kwake. Hiyo ni dharau ambazo tosha alinionyesha mimi, na hivyo tu inakuja kudhihirisha kwamba hakuwa na mpango wa kuja Tanzania. Umeona? Hilo ndio kosa ambalo mimi lilipelekea nikaona okay. Alafu nikaja yaani baada kama siku mbili tatu hivi nikamuuliza tu kimtego, nikamwambia bana, vipi, mbona siku hizi umekuwa kama upo busy tena wewe, yani na wewe umeanza kuwa busy kama mimi, yani uliokuwa unasema kwangu sasa hivi ni wewe sasa unaona kama upo busy au umeshapata kazi ya kufanya. Umeona? Kimtego tu. Akaambia hapana, mimi sina kazi, nipo nyumbani. Umeona? Anaongelea hicho kilugha chake hicho cha huyu ni Mkongo. Umeona? Nikamwambia okay. Nikamwambia hamna kazi zote unaofanya. Akarudia kuthibitisha kwamba hapana. Sasa binafsi mimi mpaka hapa akili yangu inaonyesha tu kwamba huyu hafai, sio mwanamke. Umeona? Najua ni mwanaume pia, nadhani utakuwa unanielewa. Hiyo tu kathibitisha sio mwanamke na hanifai, kwa sababu kama ameweza kunidanganya akafanya hivyo, means huyo dalili ya kuja huku haipo. Umeona?
Lakini kashakuja sasa.
Sasa hiyo ni yeye juu yake, maanake mimi amekuja Unajua hii mwezi wa sita, huu mwezi wa ngapi sasa hivi? Mwezi wa nane, mwezi mzima umepita hapo katikati na sehemu.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo nilivyoona hayo yote mimi nikaona okay, na nilikaa kimya. Nilikaa kimya kama siku 4 hivi bila kumtafuta. Pengine atajua basi labda amekosea wapi, lakini hakuwahi kunitafuta kwa hizo siku 4. Nikaona fresh, mimi nikaamua kula nyundo, nikaendelea na maisha yangu binafsi. Najua yeye anakuambia wewe sijui 500,000, lakini mimi akatumia biashara. Biashara gani hapo utafanya? Hata biashara ya juisi yenyewe 500,000 haitoshi. Yeah.
Biashara ya juisi.
Ile hela yake mimi nilichokomaa tu nikapambana nikapata leseni, kwa sababu hata leseni hiyo 500,000 yake haitoshi, mimi inabidi niongezee pesa ya kwangu. Nikapata leseni. Kwa kama anataka leseni.
Kwa hiyo sasa papi.
Kwa jina langu.
Kwa hiyo ina maana wewe una leseni hauna biashara yoyote?
Ndio ilivyo. Yaani hapa hamna biashara, biashara
Hamna duka.
Duka lipo la kwangu binafsi, mambo yangu.
Duka lipo?
La kwangu, sio la kwake.
Ana duka. Sawa, sisi tunataka tujue tu hicho kwamba ina maana 500,000 yako ilienda kwenye leseni na leseni ni yako ya duka lako, si ndio?
Ya kwangu mimi, yani mimi unajua Changanya.
500,000 lakini silikuwa ya halisi.
Mimi nilimpa wazo, tukasema tushughulikie hiki, umeona? Kwa baada ya yeye kunikwamisha katika hiyo kitu alichokifanya kufungua duka kule, mimi nikaona okay, huyu tayari ana biashara yake, haifai kuwa na biashara nyingine. Ndio maana mimi nikala nyundo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nilifungua saluni Kongo ili niwe napata hela huku na wewe unatumika huku.
Sawa, tunapata hela. Kwa nini hukuniambia?
Yaani wewe unataka kila kitu kyote, mambo yangu yote nikwambie.
Sasa na mimi ulitaka kila mambo yangu yote nikwambie. Basi ambavyo hicho hicho ambacho
Mimi nilipenda nifanye usaidizi ili usijui.
Chi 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 boom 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 gonda ay gonda nje man.
Bandela fast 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 fast.
Ay gijima man, ay gijima ngithi baleka baleka baleka.
Ethi ay
Kibantu monate ulantu bohal ba.
Yabapolitiki ngathi parliament.